Baby girl, what do you do, baby girl?
Hey, madam. Hey, unakaa poa bana.
Eh?
Hey, bana uko mrembo.
Ati?
Kai.
Niambie kitu sijui yangu. Unataka nini?
Sasa wewe ni vibe yangu bana. Unataka kuwa my girlfriend? Ah, in fact my wife.
Eh.
Yes. Eh?
Unataka girlfriend?
Girl, wife.
Wife, eh?
Yes, point of correction.
Ango, acha nikwambie wewe, nikikuangalia hivi.
Type yako.
Kitu unahitaji sio girlfriend ama wife. Wewe unahitaji chakula. Chakula ndio unahitaji.
Eh?
Shika. Shika kula hii kuku baba. Mimi acha nikwambie hii dunia
Bana, wewe ndio unajua bana, the way to a man's heart. Ah, wewe ndio unajua sasa.
Mimi hakuna kwa roho yako nahitaji kukuwemo, unasikia?
Eh? Mm.
Mimi nitawasaidia mpaka mjiweze. Hata si nimekutana na makanga mwingine huko ananiambia, "Oh madam, nakutaka."
Mhm.
Alikuwa ameparara, ni mchafu mchafu.
No, si type yako. Mm.
Alikuwa ananitaka, lakini nikamwangalia hivi nikaona kitu anahitaji ni maji.
Mhm. Mm.
Nikampatia mtungi ya maji aende akaoge. Vile wewe nimekuangalia tu hivi hii mwili nikaona kitu unahitaji wewe ni chakula, kwa sababu hebu imagine wewe vile unatoshana na mimi vile natoshana, nikakuwa girlfriend yako.
My bad.
Hebu imagine hapo, si tutawasha moto tuchome nyumba ya wenyewe surely.
Hapo ulikuwa umeanza kuongea mbaya lakini you are my type.
Unaona niko na fuaze.
Mushkila. Ah.
Na sio hivyo tu, nikiingia hapa nimeona tena mjamaa mwingine anani approach, ananitaka.
Eh?
Nikamuuliza, hey, nikamwangalia hivi nikamwambia, wewe kitu unahitaji sio mwanamke, unahitaji pesa. Unajua nilimpea nini?
Mm.
Nilimwambia aache uvivu akatafute kazi. Otherwise ango, unaweza kuwa unajua mahali na unaweza kupata kibarua hapa.
Eh. Bana. Kwani uko umejipanga bata ni kibarua unataka?
Ni kibarua tu.
But don't worry, you got AO, arguing sonyoso mwenyewe muskila. Kazi tu.
Musukula kabisa.
Tuende. Kazi tu.
Kazi tu.
Kazi tu.
Kazi tu.
So, we.
Malisa kuku yako kwanza.
Ah, ni saa haina shida, hii nitakula tukienda.
Malisa kuku. Watu wasikuombe.
Si unaweza chunga mtu mwenye ako na mimba.
Che. Mimi kitu sifanyi. Mimi kitu sifanyi ni kupeana sumu.
In fact, wana movie in. Oh, sawa.
Hii ni mzigo yangu, thank you. No.
What?
Kula kuku ndio unahitaji, eh? Si mwanamke.
Okay, sasa alafu
Tena.
Chris Mami kuja, welcome.
Na utakuja kunivunjia mlango wewe.
Ah, Chris Mami relax bana. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Bana Chris Mami, I told you I want the best for the junior. So ulikuwa unasema ati mambo ya kazi nasumbua kidogo. Sasa nimekuletea nani mwenyewe? Huyu sasa anaitwa Awis, yani Awinja. Nani? Twende kazi bana.
Uko na hakika ni huyu?
Eh, si huyu sasa.
Huyu si mtoto, mbona ulijamiana na mtoto ukamtwika mimba shwali?
Bana, huyu si mtoto, huyu ni badi. Huyu eh.
Padi? Aiyo mapua sio ya padi bwana, labda ya padi ubona.
Muskila.
Unaniletea mtu ananijudge. For the first time na feel umeniletea mtu meaningful, lakini tu ni sampuli yako.
Hapana.
Pole mam, ilikuwa tu majoking tu.
Muskila Chris Mami. Bana Awinja bana usichome.
Otherwise, sitakupotezea muda.
Twende kazi. Yes. Straight to the point.
Kabla sijaanza kazi, mimi natembeanga na contract yangu.
Yes. Yes.
Ndio hii kopi yako, terms and conditions.
Conditions.
Yes. Sasa ile clauses hautapenda utaniambia tu madam.
But si mi ndo employer in this case.
We ni employer lakini kama first uncle tuna decide. Sasa tuliandika contract na yeye ya kazi.
Tukuandika na wewe.
Oh, as in aliandika na lawyer wake akanitumia
Niliandika na lawyer wangu. Ni vile asingeweza kukuja na yeye hapa leo.
nika sign.
Nakula hii pesa peke yangu. We wacha.
Sawa.
Sasa madam ya kitambo ilikuanga hivyo. Nyinyi ndio mnapeana contract. Lakini siku hizi sisi kama house managers tunatembea na contract zetu. Tumechoka kukongwa.
Yes.
Yes. So madam, sasa ukiingia hapo uangalie hapa kwa number 1.
Hii Chris Mami na utapenda. Yes.
Nilikuwa nataka kukuuliza umepanga kusaa normal ama abnormal?
Lakini ati abnormal ni CS na wewe. Unaniletea mtu illiterate pia.
Potato potato madam.
Hey, muskila.
Lakini pia hiyo tena inakuhusuaje?
Inanihusu kwa sababu nataka kujua ile umati ya kasi inaningojea, kwa sababu unaona ukisaa normal kasi ni mingi, kwa sababu lazima nikutayarishange maji moto na chumvi ndio ukalie upone haraka.
Yes.
Na unaona hiyo kasi ni mingi.
Sasa hata vile nilikuwa na Chris Mami msikize tu bana. Huyu ni kwa matters MCH anajua maternal child health, afternatal care, antenatal care, prenatal care, after yote huyo sana anajua.
Yes.
Endelea. Clause number 2.
Yes.
Sasa CS ndio inakuanga ngumu nini kupona, ndio kazi mingi kuponesha.
Kwangu haitakuwa kasi mingi kwa sababu unaona hiyo ni kasi ya daktari, lakini normal napambana nayo nyumbani.
Haitakuwa yes. Huyu ni gwiji. Mzoefu huyu, twende.
Aya, tukienda kwa angalia hapo number 2, unaona hapo number 2.
Clause number 2. Yes. Ehe. Yes.
Aya, number 2 nilikuwa nataka kuuliza hii nyumba yenu iko na bedroom kama ngapi hivi?
Yes.
Iko na mbili lakini pia inahusu aje? Kama umekuja kazi si unafanya tu kazi ya nyumba yote.
Madam, unajua inanihusu kwa sababu mentally lazima nijipange, najua naanzia hapa kazi namalizia pale.
Surely. Yes. Preparation. Yes. Preparation, yes.
Yes, ni how many?
Chris Mami huyu atakupanga.
Sasa kama ni two bedrooms, si two bedrooms.
Sorry?
Yes.
Bedrooms. Hey, wa, mi nitae sana kweli. Kwa sababu madam, ile nyumba ndogo sana nimefanyia kazi ilikuwa kama na 7 bedrooms.
Si basi hapa uwezi.
Ataweza.
Nitaweza ni kusaidiana tu, unajua hata maandiko inasema saidia maskini.
Nisamee, tutaongea.
Last but least, madam, hapa kwa contract number 3 ukiangalia inasema ya kwamba ile wakati utajifungua, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupost sura ya mtoto wako kwa mtandao yangu.
Online.
Ai, tangu lini ikakuwa hivyo?
Yes. Si custody ma Chris Mami.
Madam.
Custody.
Custody 50-50.
Siku hizi watu wanashare custody na mamboch.
Kwa sababu kama tunalea mtoto pamoja kwa nyumba, si it is our babies.
Ai, hata kama mi ni first time ama hapana, hizi clauses zenyu si favorable.
Ama no? Endelea tu madam, hatuwezi kukosana.
Endelea tu. Haujaona hata clause ya mwisho Chris Mami yenye
Zi.
Hatuwezi kukosana.
takubamba.
Nilikuwa nataka kujua mumepanga unasalia kwa hospitali ngapi na ni kama how much hivi?
Hamwezi kosana. Sasa hata ilikuwa nimwambie atazalia kwa hospitali na waliniambia wanamcharge 50,000.
Okay.
Wanakwambia wewe kama nani?
Kama first uncle si nilisha decide 50,000.
50,000.
Yes.
50,000. No, 50,000.
If kuna makosa.
Kwa nini unaharibu pesa?
Muskila.
Madam, mimi nakuanga mkunga kama site asshole. Huko nyumbani boma yetu mimi nimesalisha wanawake wengi sana.
Mm.
Wacha nikufanyie, mimi nitakusalishia hapa na nitakulipisha 2000 pekee. Ona madam, nakuja na usi yangu, shindano yangu, pamba yangu, GV ni yangu na spirit ni yangu na chumvi ni yangu madam.
Yes.
Ukiniangalia hivi kama ningekuwa nataka home birth, sasa singekuwa nimejitayarisha na mtu ako more qualified.
Bana Chris Mami, hii ni deal. Bana, this is a deal.
Mimi niko na quality sana madam.
Usi na hii ni deal safi. Hiyo ni kama 90% off.
Una save 48,000 madam.
Sasa iko hivi,
Muskila.
I see.
huyu ndo unahitaji kusave maisha yake, sawa?
Madam, madam, woman to woman.
Mimi mwachane na mimi. Sawa?
Wacha tuelewane, hatuwezi kukosana.
Woman to woman unaweza msaidia
Sasa
Madam, madam,
sana yeye. Chukua tu terms and
mi sikari
usisirike.
conditions zako sitaki.
ball.
No, wacha wanawake wanaongea, funga hiyo kinanda. She.
Muskila, muskila.
Madam, wacha tufanye hivi, hatuwezi kukosana. Malizia tu close, eh? Zimebaki mbili peke yake. Nilikuwa pia nataka kuambia nikianza kufanya kazi kwa hii nyumba ujue mimi nitakuwa porter. Yaani nafanya porting night shift pekee. Kwa sababu mimi niko kwa demand. Mchana niko kwa kazi ya bachelor mwingine huko Kilimani, ananilipanga vizuri sana.
Na si basi ubaki tu huko.
Chris Mami huyu.
Haina haja, mimi nataka kukusaidia.
Yes, for sure.
Alafu pia utanipatia deposit ya kama
Alafu ulisema 80%.
wacha tumfanyie 60%, ana complain sana.
Chris Mami sasa anasema utamlipa 60% up front. Alafu hiyo 40% first uncle atadeal nayo. Muskila.
Tangu lini ikakuwa hivyo? Tena huyu anajiforce kwa maisha ya mtoto wangu kama first uncle, hata sijui nani
Anakujali madam.
Bana nakuja najali, I care about them junior bana.
amemwambia.
Anakujali madam, imagine
Yes.
Unajua utakuja kunipandisha pressure wewe.
usipandishe, shukisha madam.
Pandishe.
Shuka hiyo pressure kabisa.
Chris Mami, muskila
Yes.
Hivyo vile pressure yangu inashuka ndo nataka mshuke hizo stairs, sawa?
usipandishe.
Mtoke.
Madam, usikuwe hivyo.
Sitaki.
Madam, hii na hiyo attitude uko nayo.
Tafadhali tokeni kwa nyumba yangu ama nitaita security.
Lepa yako inaenda kukua refu wewe. Endelea na hiyo attitude uko nayo.
Sasa Chris Mami una jam. Na first uncle ana surely.
Unasirika kwa nini? Madam, no, wacha nimwambie oh. Unajua mimi hata ni heshima, mimi siwezi kuwa nimesimama hapa. Mimi ni mtu niko on demand, wacha nikwambie.
Chris Mami.
In fact ningekuwa mbaya ningewaambia pangeni line kama watu wengine.
Yes.
Natakikana hapa nje madam.
Chris Mami
Mimi hata State House wameniita mara ngapi niwafanyie kazi?
Sawa, rudi huko State House.
Lakini nimesema no kwa sababu nataka kusaidia mwanamke mwenzangu, lakini mwanamke mwenyewe hataki kusaidika.
ni sawa. Unakataa first uncle anakuletea a game to help you unaringa.
Huyu ndo anahitaji hiyo usaidizi. Enda umsaidie kupanga maisha yake.
Yes. Sawa, twende ndio hiyo.
Angalia hiyo yote si ni fumbi hii madam.
Wachana na yeye.
Unahitaji msichana wa kazi, utasaa hivi mtoto anapiga machafya.
Ebu
Hacho, hacho, hacho.
Chris Mami, sawa.
Kama mtoto amelamba ruara, eh?
mmenichafulia kapeti yangu hata.
Anapiga tu chafya.
Chris Mami first.
Madam, utanikumbuka na
Sawa.
Ebu tokeni.
utanitamani. Mimi sitakudanganya madam.
Mwambie.
Madam, you will miss me. Ango. Ango. Ango.
Wetin be this? Wetin be this?
Ukipiga nduru unanikumbusha jana usiku. Nilikuwa nakwambia wapi nduru unapiga nduru. Wapi nduru unapiga nduru.
Wenda.
Hamisi, acha kujifanya umenisahau. Si tulikuwa na wewe jana. Siangalie unafanya nisikie kupla.
Bana, chukua vitu zako utoke hapa bana.
Lakini wewe, we ni kapaya. Hizo ni style gani shwali? Ati kopura style. Eh?
Eh?
Ati nisetie bull fighting na shindwa. Wewe wacha wewe. Wewe nimekuogopa wewe.
Bana.
We bana, isikuwe bana umetumwa bana watu wa kwetu uniharibie maisha yangu bana. We ni nani shwali?
Ango, wacha nikwambie, afadhali nitumwe na watu wa kwenyu, kwa sababu ningetumwa na watu wa kwetu aungeamka hapa. So nilikuwa nasema aje ango, wewe unanipatie pesa nikanunue kinga.
Kinga?
Bidu.
Bana, pitu bana, unajua nitakuchukulia P3 bana juu unaniaras bana.
Hata hiyo P3 ndio mzuri kwa sababu nilisikia P3 inakuanga inapakufaya. Ama tukue tu wasafi. What thing gets down.
Pombe jamani, pombe.
Usiekelee pombe. Hizo vitu ulifanya hata watu wa pombe hawezi kufanya vitu kama hizo.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Ni nini buda?
Ah, relax.
Hebu kiasi nataka kuingia choo buda.
Relax, piga piga malapu ndio urudi. Relax.
Malafu ya nini?
Relax, relax.
Susonge.
La cheki bro, mzae.
This man.
Guard katikati gayokere up front.
Oh.
Yes.
Ah, nataka 15K ya maintenance.
Kwani leo nitaringa? Oh, muskila. 15K kwani maintenance yako imepanda aje siku hizi? Unajua ni ama unaniibia shwari.
Ah, inakuanga tu hapo juu acrylics kutengenezwa ni 5K, nywele kubomolewa, kutritiwa, kila kitu na kusongwa pamoja na braids na kuja pia around 6K.
Ehe. Wow. Ehe. Ehe.
Alafu skincare na sasa transport ya kwenda na kurudi na kasnack hapa na pale.
Skincare. Transport ya kwenda na kurudi. Ah, very nice. Ah. Sasa iko hivi. Nitakuitia boys wangu wa nduthi, atakupeleka. Sawa?
Toka Juja hadi town nduthi.
Si bora umefika. Alafu hii acrylic ni ile ya kujenga jenga kama plaster, alafu unapiga randa makucha inakuwa sharp pointed. Sasa boys wangu Mato amefungua shop yake hapa hivi chini. Huyo atakutengeneza na 8 so. Hiyo si tusha save 800.
8 so acrylics.
Si mimi ndo nakuambia. Huyo ako na nini? Huyo sasa anajua kazi yake vizuri. Huyo utamfunza. Alafu kwa treatment, hebu guza haka. Haka ni kanaitwa sutro. So unaona already it's soft, nishakutengenezea. Soft na ndani. Hiyo facial treatment ushaipiga, sawa? Tukikuja upande ya nywele. Hii ni nini? Hii ni mayai. Nilikuwa nishajipanga naye. Sasa hii mayai utatumia nusu. Upake kwa nywele vizuri, sawa? Alafu hizi mix na hizi. Sawa? Pia ina change color, unapaka vizuri, nywele yako itakuwa soft na itakuwa moist. Alafu hii 20 bob. 15 bob nunua nayo avocado. Utakata avocado nusu. Pia ni ya kupaka kwa nywele, hiyo ma treatment. 5 bob utanunua nayo snacks, wow wow. Si tushamaliza, enda.
Na mayai nusu nitapeleka wapi?
Mayai nusu utanikaangia. Sasa Manchester United tarehe 17 wanaenda kukaua kabaya. Tukiwapiga 3-1. Clean.
Acha wewe mwanangu, amka kumekucha. Mata jembe jipanga, uende shamba. Ndio.
Ndio nilikuwa nimemaliza tu kujipikia hii kasapa, so ulikuwa umesema utakula. Yes.
Hii ni ile nilinunua juzi.
Ni hiyo.
Na siku hizi shopping nakimbia huku. Hii mwezi ni kama bili ya maji itakuwa juu. Anyway.
It's Rice. What a goal! Declan Rice with an absolute rocket for the free kick. Arsenal lead 1-0.
Hapana. Kwani viatu zangu ba? Bana sasa hapa sasa amekuja bana sana bana. Sasa madula zangu bana nazitupa kwa dustbin bana. Hata kama ni kuni host bana. Bana hii ni madharau bana. I better leave.
Baby girl. YV. Hey, bana. Baby girl. YV, ehe. Bana, sasa shida ni umejaa, umefura hata kuliko mandazi bana. Yenye hajaekwa baking.
Hiyo leo ni siku gani?
Oh, leo si ni 1st August.
First August inakuanga nini?
Si ni tarehe. Labda unichanue.
Eh, hujui leo ni Girlfriend's Day.
Oh, muskila. My bad. Unajua hata by then nimenotice sijaifanya anything kukusurprise. Sijai do anything special for you.
After 5 years no umenotice tu sahi hizo miaka zote.
But don't worry, you know AO is a man of adventures. AO ni mtu wa surprises. I got you covered. Nilikuwa najua, ndio maana si unaona nilikuwa sionekani because I wanted to surprise you.
Kai leo umechange.
Ai, bana nimekuwa bana jokes tena, we choose one, choose one, choose one.
Ni siku zile jokes zako.
You choose one.
Ngoja. Chague hii ama hii.
Bana, so choose one bana. Si ni surprise. You choose.
Singoje, singoje.
Oh, muskila. Choose one.
Sa for 5 years tutakuwa tunalala. Yaani tangu birthday yangu, girlfriend's day, Mother's Day, yaani couple zote tu ni sleeping surely.
But makosa sio yangu. Si nimekupatia chance ya kuchoose, wewe ukachoose sleeping. Unge choose this one. Unaona hii? Unge choose hii. Bana, hii sasa hii nayo ungependa. Hii ungesema AO is a man.
Basi unipatie tu hiyo.
No, hapana, si ilikuwa ni promise. Ukisha choose imeisha hivyo. Hii hainanga comeback, hii usha choose.
Surviving is winning, Franklin. Everything else is bullshit.
Ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipolikumbuka Zayuni.
Hapo ndio unaingilia sasa.
Ah, mi hata sijui, mi sijui hiyo.
Okay, basi. Hii basi inaweza ua. Kwanza tukikaa basi front seat, si ndio?
Gani?
Jina Maria
Ni jina tukufu,
ni jina tukufu, ni jina tukufu. Jina Maria ni jina
ni jina tukufu,
la furahisha,
linatutuliza.
linatutuliza.
Babe.
Yes. Turudia mwisho. Jina Maria ni jina tukufu, la furahisha, linatutuliza.
Ni jina tukufu, linatutuliza,
Malaika mbinguni
wanaliita.
wanaliimba, Si liita.
Oh.
Wanaliimba
Wanaliimba,
usiku na mchana,
wanaliimba.
wakisema
Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, ni jina tukufu, jina la Maria.
Ave Maria, ni jina la Maria. Ave, Ave Maria, ni jina la Maria. Ah, hii itanasa.
Hiyo itanasa.
Enemies are suffering. All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. All my enemies. Wakati wa Musa watu walikuwa wanafuga nywele, watu hawakuwa wananyoa, walikuwa wanahifadhi hadi ndevu, hawanyoi ili waweze kujihifadhi kwa sababu ya ufalme. Lakini wakati tulipoingia kwa New Testament, watu wakaanza kunyoa, watu wakaanza kunyoa hadi ndevu.
Wewe si uende ukapiga hizo mahubiri zako huko za watu wa kunyoa.
Si mimi nahubiri tu, kwani ni vibaya? Kuna mtu anaweza kuwa anapita and I can change in a life.
Si uende huko. Si uende huko.
Wakati watu walipoanza kunyoa, they were shaving kwa sababu they are preserving themselves, kwa sababu the body is the temple. Siku hizi nashtuka vijana wananyoa, wananyoa kwanza upande, wananyoa hivi alafu wanaweka rasta, wanaziweka zinalala hivi ili kufurahisha wasichana, ila ambaye alikuumba hujamfurahisha.
Hautafurahia hapa. Toka hapa wewe.
Mtu amevaa vest ya kichungi, lakini maisha yake bado hajaichunga.
Nimekwambia uende wewe.
Si ni neno tu ama
Neno gani? Toka hapa. Neno mna maneno na mimi.
Basi hata ndio nilikuwa nashika evening fellowship bado iko.
fellowship gani?
Si tunapatana leo?
Gani? Hatupatani, tupatane Red Room 6 September na ununue tickets pale Madfun. Tupatane huko.
Basi tena na.
Link iko kwa bio.
No. 10 million ni kitu ya kunipigia kelele. 10 million. My friend, I will make it 15, block you, never call you and never be associated na mambo yako. Jua vile unaniongelesha. In fact, I'm wiring you 20 million right away.
Boss, unabeba?
Si baby.
Hapa hivi tao.
Bana si baby.
Tao ngapi bana?
Bana si baby bana. Chana mimi.
Unapenda usingizi na unakumbuka uko na deni yangu ya chwani.
Bwana lala usingizi yako na utashinda ukitangazia watu niko na chwani yako. Ah, wewe wacha kunisumbua bana.
Eh. Ah, hapa hivi tao, si ndio?
Eh, kama tuende bro.
Mbona hizi picha nilikupiga ni kali?
Haifunguki?
Yes, stop.
Kiasi. Sai? Ah, nilikuwa nimesahau manze. Sio nikienda kuchukua mtu kwa bibi mama manze, child lock.
Mtoi. Uko na bibi? Si uliniambia una bibi. Si uko na mtu na karibu ni kwa bibi mama namba. Hii Nairobi yani by the time hata nijue labda hata hii gari si yako.
God have mercy upon us.
Mimba hata ingekuwa miezi 7.
This man.
Eh? Sasa unaona mtoto akifika 4 weeks inafaa sasa unaanza kumzoesha hata swimming pool.
Ai, aje sasa.
It is mtoto akiwa mdogo ndio the only time anaweza learn kuswim. You cannot train an old dog.
Ai, hapana, not mine.
You can only si mimi nakwambia.
Not mine. Hapo I disagree with you.
Kama mimi unadhani nilifunzwa na kukaa kuswim lini? Ni walinizaa tu hivi nilikuwa nimepelekwa Tana River.
Chris Mami, Chris Mami ba.
Uongo. Sasa
Chris Mami. Hey, hey, Chris Mami. Yes, hi.
Na wewe ni nani? Hey.
See, I'm the first uncle, first uncle AO, muskila.
Hii kiatu kwani ndio inatupeleka Singapore ama hii ni kiatu gani na unaingia na viatu kwa nyumba?
Bana, we, by guy bana, umeanza kuongea vibaya bana. These shoes are all access bana. Chris Mami ni nani bana?
We na we kwa nini umekuja bila kusema na nilikukataza?
Chris Mami.
Na una shout na nilikwambia usikushout
Okay, muskila, muskila.
Usishout, tutaamsha mtoto.
mtoto.
Bana, Mjuni alishazoea hii sauti bana. Hata before he came, huyu sauti anajua I'm the first uncle. Who are you?
First uncle.
Sasa why would you come in my house unaanza kuquestion watu ni nani? This is my cousin.
Amuski.
These are the kind of people unaallow wanaona my nephew.
No, umeona amejileta?
These are the kind of people.
Si unaona amejileta hata hajabisha.
Ba Chris
Huyu ni nani?
Unaniaibisha wewe.
Chris Mami nimejileta.
Huyu kwanza
After all I've done.
What have you done?
alijipea that title first uncle. Sasa nikaona nisimkataze juu inamfurahisha.
What? What?
Eh.
What?
First uncle na amekuja hata mkono mtupu.
Chris Mami, after all I've done, before hata mjuni akuje, were you there? I was there. Mambo ya nutrients, mambo ya luku, mimi ndio nilikuwa as the first uncle leo, mimi ndio nilikuwa na sort.
Wewe unaongea nini?
Na sijakuja mkono tupu. Ukiangalia hapo chini nimemletea leo BM2WD Black Mamba 2 wheel drive. I'm the first uncle.
Surely, are you even serious? Huyu ukimwallow into my nephew's life, nakwambia it will not be okay.
But na
Na hizi viatu kwanza, si unaona hata hizi viatu? They tell a lot about your character.
Chris Mami sasa uliamua ulete sasa mbavu destroyer ni destroy.
Ah ah.
Bana, mimi ni majembe bana.
Sawa. Huyu ako related na damu.
Chris, Chris, weka account.
He's my cousin. Ah, sawa, thank you so much, Aki.
Wacha niiweke ka kitu hapo because now I cannot withstand.
Oh, so Chris Mami ni rough game, hata utaki kuniangalia, it's okay. Ni sawa.
Si uende. Hizo viatu hata ukikanyaga two steps ushafika Juja, another two steps umeingia Murang'a, another three steps unaguza Kitengela.
Weka pesa. Ah, ndukamake. Ikoragwo ũguo.
Haya.
Guys, unitumie hiyo thao. Finally. Kwani mbona mko slow?
Sorry. What will you have?
Niletee Alfredo pasta.
Alfredo pasta
Yeah.
Butter chicken.
and butter chicken.
Yeah.
Okay, thank you.
What fizzy drinks do you have?
How long?
Pardon?
What fizzy drinks do you have?
Fizzy drink. Mango juice, passion juice.
Leta tu yenye iko.
Okay.
Passion.
8 hours later.
God have mercy upon us.
24 hours later.
We excuse.
No.
Yes?
Ulisema 5 minutes na imekuwa 15 minutes.
Mlikuwa mmeoda?
What be this? What be this?
Twende.
Unajua si mumutulie kwanza.
Juu ya kuniwestia time naenda na
Nimeuliza tu.
Bakini na hiyo chakula yenu.
hii.
Ona itabidi tu mmelipa.
Beba hii ice dating.
Unajua nilikuwa nishakini kwa system.
Beba hii kengele tuitanange nayo kwa room.
Ona madam.
Ah.
Please, nika amoi.
Charlie boy, now I'm too much.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
No be Gadus be this. Huh? No be Gadus ZLK be that.
God have mercy upon us.
Will you be my Valentine? Chris baby, unaonaje sasa hii luku inaweza kula leo? Ala, basi adios.
Wewe hebu rudi hapo, nadhani unaenda wapi?
Chris baby, sasa nakuongelesha uka snob.
Oh, si juu vile umekuwa ukinisnob all week nikikuuliza plans za Valentines.
Sasa unajua si ati nakusnob. I was just waiting for you to ask for it.
Also I have to ask, huwezi jiambia?
Yo, si ndio bana, unajua nowadays men are the price, but muskila. Anyway, here is the Valentine's plan for you. Very well illustrated, very well calculated.
This man.
Yaani umebajetia 200 bob to the last coin.
See, that's what I can offer, bana.
Bamba 20, chipo mwitu ya 20 bob, soda kamola ya 25 bob, ball gum za nani hata naitanga ball gum siku hizi za 15 bob, noodles za 25, pakiti moja tutashibaje noodles surely?
Yes. Hello. My bad.
Mayai moja ya 17 bob.
Na usisahau hiyo mayai ni nusu usiku, nusu asubuhi breko.
Maziwa ya kupima, yani hata si ya packet ile ya katriangle huwezi jaribu.
But Chris baby, si bora ni maziwa na ni ya ng'ombe imekamuliwa.
Ati Githurai open air photos tu, hauko serious.
Sasa unajua huyo jamaa niliongea na yeye, huwa anacharge wengine 40, lakini unaona hiyo bei. Kwanza alisema atakupiga tule tudigaga.
30 bob.
Itaweza.
Ati Kasarani roundabout sit and chill. Kwani tumekuwa traffic police officers hao wenye wanaharasingi watu wa
Wewe umekaa kweli kwa ile palm tree hapo Kasarani kwa roundabout, kwa kashed, hapo ndio nitakuweka.
8 bob. Nani hata anachargingi 8 bob?
Tutatumia 8 bob. Sio ni ya hiyo si ni ya kununua tu nini tu sweet nini nini.
Explain. Alafu 20 bob yenye inabaki kuweka kwa home bank.
Tunacheza kwa home bank. Chris baby, it's up to you. Sasa wewe decide.
Kuna pesa zangu.
Sasa si ni Valentine's at least sasa leta basi nitakubajetia vizuri. Nilijua tu uta accept. Bye.
Will you be my Valentine? Yes or no answer.
Eh, oh. Oh, amka.
Eh? Eh?
Wendo ni nani?
Wendo.
Huyo Wendo ni nani? Mimi msichana ni kujiaza woman.
Eh?
Siku hizi hata wasichana wako waniheshimu.
Eh?
Nimekuuliza Wendo ni nani?
Wendo ni nani?
Wacha kujifanya. Wendo ni nani?
Wendo ni nani huyo?
Huyu Wendo ni ananitumia mpaka picha mkiwa na yeye.
Huyo Wendo. Eh?
Na si mpaka dates.
Huyo Wendo sasa ni nani?
Ameniambia mlikuwa na yeye Eldoret siku ulisema unaenda kazi.
Sasa huyo Wendo ni nani?
Nakuuliza mara ya mwisho. All of a sudden hujui Wendo the Great.
Huyo Wendo the Great ni nani?
Nauliza Wendo ni nani?
Huyo Wendo ni nani pia?
Oh, oh, Wendo ni nani?
Huyo Wendo pia ni nani?
Oh, Wendo ni nani?
Huyo Wendo ni nani pia?
Hujui Wendo?
Huyo Wendo sasa ni nani?
Hujui Wendo EO?
Huyo Wendo ni nani?
EO, hujui Wendo, si ndio?
Ni nani? Ni nani?
Hujui Wendo. Unamjua ama humjui?
Huyo Wendo ni nani?
This man.
Cheki, fanya hivi.
Ah.
Si tuende tu kwa room.
Sasa mbona unanitutanisha hivyo hata kama
Hapana, ni ile masaa kidogo.
Masaya, unajua nimekujua jana jioni base ya John ya Mutura. Na mi hata naona niko ulikuwa ngome ni mark.
Hapana, hii inaitwanga love at first sight.
Site gani naona kaa hata short sighted?
Oh, sasa unaona now that niko short sighted for you. 'Cause sijui kama una get, twende tu kwa room nikwambie.
Hapana.
Hii kitu ni ya pap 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 tu katu nini.
Ah ah. Papa papa nini we, kwani ni presentation ya shairi? Mimi nataka hata tuanze talking stage, uniambie things you like about me, nikwambie what I like.
You are loving, you are caring, you are selfishness, you are selfless.
Si ungoje. Niambie 30 basi juu umemwenza na kelele, niambie 30 things you like about me.
Okay, you are loving, you are caring, you are selfishness, you are selfless, above all, you are God fearing.
Selfishness.
So hizo tano times 6 inakuwa 30. Twende tu kwa room.
Eh, hapana. Mimi hautanitreat hivyo. Aya, hapo basi kwa selfishness. Umesema selfless, sawa.
Selfishlessness, yes.
What makes you think I'm selfless?
Si, unaona kuna vitu vingine like siwezi sema hivi. Walai tukienda kwa room nitakuwa nishajua zote. For real.
Wewe si uende unipate hapa basi uniambie.
Twende tu na wewe. Si ati ni unaona I'm not like other men.
Ah ah, unataka tu kuhit and run. Kwani unadhani mimi siwajui? Ati you're not like other men, you're like other men.
Sasa wacha nikwambie Mushkila, I'm not like other men. Wewe siwezi hit and run. Wewe nita hit, Ni hit, hit back to back. Sasa wewe ndio utaamua kama utarun ama utabaki.
Ah, acha nirun hata before uhit. Sasa na vile kunanyesha. Ah, acha tu heri ninyeshewe.
Unafanya hivi, ona.
Heri ninyeshewe.
Cheki.
Heri ninyeshewe.
This man. Boy ni mbaya, watakufanya vibaya, tabia mbaya.
Si unifungulie tu mlango, be a gentleman.
Surely madam, uko karibu na mlango, si ufungue tu alafu uingie surely.
Ai, mimi siwezi niita date na nianze kujifungulia milango hapa. Kuja nifungulie mlango. Kwani itakucost nini?
Yaani nimetoka huko hivyo nimedrive 3 hours, nikakuja hapa hivi ukaniambia nikutegee, sijui una prepare, nikategea another 2 hours.
Na si ni ulikuwa niko na vaa wig.
Sasa basi ndio hii basi, ona ndio hii basi nimekufungulia.
Nifanyaje? Ulikata kuvaa wig. Aya, na kufunga itajifunga.
Yeah. Si uingie tu, ndio hii nimefungua surely.
Ai, mi siwezi guza mlango at all. Nikuje unifungulie na nikiingia ufunge.
Yeah. Gani? Nifungue tu. Nimefungulia. Yaani madam kani na sawa.
Na nini hizi umevaa?
Ah, hizi zinaitwa sambandula, muskila. Anyway, you look nice. Welcome.
Na kuna place tutastop hapo ninunue heels. Nimeona heels niko nazo kwa nyumba zitaendana na outfit.
Ai, surely.
Utanibaia?
Usijali, wacha niingie kwa gari we talk about that. Eh? Sasa baby girl, eh?
Na si unifunge pia hii belt.
Ah, hiyo ndio sasa inaitwanga baby girl treatment.
Eh, that basic treatment. Hebu funga hii.
Oh, muskila. Asiuisi. Eh, anaitwa Joy.
Usininyonge.
Oh, okay, haina shida. Eh, sasa eh.
Nataka udrive pole pole kwa sijapaka inaka kagari kako kamebeat. Umeniharakisha hadi sijapaka makeup.
Oh, kwani hiyo time yote umekuwa unadu?
Na lazima si nilikuwa na install wig juu ulikataa kunilipia hiyo 4K ya kuinstalliwa. Okay, ni manageable but all good.
Bana, tuende ama tukae basi. Wewe unataka gani?
Unaona hii ili kombo iko aje? Mimi na feel like umeniharakisha. I need to redo it. Na kaka gari kako kamechapa. Hii ni model ya which year?
Ya 206.
206. Na unanikujia nayo.
Bana madams tunaenda date ama umeanza bana madha. Unajua yeye hapendi madharau madams bana.
Sija mimi kwanza sipendi tula na tufikirie. Unajua umedrive all 3 hours na place tunaenda ni katikati. Place tunaenda na 1.5 hours. Ungenilipia tu cab. Hmm? Patane katikati, lakini we ni nani?
Ati mi oh, ulikuwa unataka nikulipie kama nikutumie pesa ndio ukule.
So unakuja
Bana, I'm up straight.
unahemesha gari ya 206.
Madams shuka, in fact toka. Madams toka, toka enda, toka.
Ai,
Unaanza wapendi madharau. Madam sipendi shuka. In fact, wacha nikufungulie ukishuka.
nifungulie mlango.
Toka bana. Ati 206. Wewe ulizaliwa 206, sasa uko 19 years.
Nipigie simu kama kila kitu iko ready. Please. Wacha kunipatia pressure. I'm paying you.
Kai, babe, are you okay?
No, I'm not okay.
So,
You are my finance manager na unanipigia simu kuniambia offshore account zote zimefungwa. You should handle it, uniambie.
relax, relax, relax.
Sasa mimi niko na pressure, shughuli imekwama. I need like 80,000 urgently sahi.
Relax, mi ni how much?
80,000 ni sort client.
Relax, relax. Sipendi kuona hivi aki babe. Let me sort you. Babe, si nilikwambia when you have issues wache kujiekea. Why am I here?
Haina shida.
Kesho uko sawa?
Unaona niko sawa, like kama kesho rent iko due.
Hmm? Hmm.
Inafaa nilipe 60 Gs but I just find a way ya kusort.
Hmm? Wewe usibahatishe. Umekuwa ukibahatisha na hujakuwa poa.
Sasa ni do na every
Let me send you the money. I insist.
Unajua sasa shida ni hii ati kila time wewe ndio una nikilikuwa na shida kidogo you pay.
It happens to everyone. Haina shida. Eh, hata uko kwa favorites. Nimekutumia pesa sana, gosh.
No, it's okay. Unaona nini? Wallahi you are God sent.
Nimekutumia. Asante.
You are God sent. You take care, si ndio? I'll see you around.
Okay.
Okay, bye bye, si ndio?
Bye.
Wallahi you are God sent.
Taonana.
Okay, bye.
Excuse me, when nani? Are you locking the door?
Unatafuta nani?
Natafuta Damien.
Damien yule kijana alikuwa hapa.
Yeah.
Ah, huyu asha check out. Si alikuwa amebook siku mbili. Asha check out.
Guy!
Hey, madams. Yaani nimeshinda nikikubembeleza bana ukuje ukule my hard earned cash.
Nasi nimekuja.
But sasa kwani wewe unafikiria nilikuwa natafutia nani?
Pole.
Eh bana, sasa ulikuwa umesema unataka what and what?
Mimi nilikuwa nataka pesa ya maintenance, tuseme nails, alafu wig, alafu viatu na pesa.
Ehe. Ah, sasa fanya hivi. Imagination total leo kila kitu ni how much?
Tuseme kitu 81, 82 around.
81 na kutumia 100,000. In case of anything nitalipa. In case of anything nitatuma.
Rent, niweke rent.
Nitatuma yote.
Basi.
Haya ndio hiyo 100.
Oh.
Nilikwambia sitaki kurush things. I'm a patient man.
This man.
Kwangu utajua. Si you just relax nitakuleta. Haina shida. Ebu tulia, I call you back. Just a minute, I call you. Hello? Yes, ni AO Muskila. Of course, plug number 1. Eh? Hatuko kwa spot yangu ya biz.
Bana, I'll be there in a blink of an eye.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Ah, my guy, unasema aje bana?
Yes. Niko poa sana.
Oh my good names, arguing sonyosa.
Wewe ndio tumeongea na wewe kwa simu?
Si ndio si tumeongea na wewe sasa ulikuwa unataka nini kwanza?
Wewe ni plug.
Si mimi ndio ni plug bana, the plug mwenyewe.
Hii appearance yako wewe ni plug. Unajua maplug wakangi hivi?
Bana, unajua makosa yenye unafanya my guy bana, ni kujudge the cover by the book. At least hata ungefungua pages tatu ndani bana, mambo ikuwe mushkila bana. Lakini sasa wewe unataka nini? Wacha kwa mambo ya pia.
Water dispenser.
Ni dispenser unataka?
Eh.
Kuja my guy. Kaa tuende bana.
So tunaenda na hii.
Unaenda weka. Kaa juu ba. Kaa juu. Kaa juu tuende ba.
God have mercy upon us.
My guy.
Yes.
Welcome to Azon.
Thank you.
Bana, ndio hizo dispensers.
Thank you, my brother. Unajua nilikuwa nadhania nini wale wakora tu wa black market. Kora tu kora.
That's why you go wrong my guy.
Yes.
Mushkila bana. Sasa unaona hapa hizi dispensers zote sahi unapewa at black market prices. Ndio hiyo up to 40% my guy.
Ay, excuse me.
Eh?
Nimependa hii. Hii water dispenser nifungiwe usishike.
Eh? Ah, okay, mushkila.
Nifungiwe hii.
Mushkila.
Nimeipenda kwanza mali safi.
Usijam.
Nasta kuuliza mara ingine, ulikuwa wapi?
Nilikuwa job.
Job gani 6 p.m.? Umesema job iko wapi?
Job yangu kama kawaida inakuanga town. Lakini nikapata emergency job Mombasa Road.
Yeah. Yenye Mark amekuconnect. Umesema ni Mark?
Yes, Mark ndo alinirefer kwa hiyo job Mombasa Road.
Mombasa Road. So ulitoka town ukaenda Mombasa Road.
Yes.
Unajua gari iko na tracker?
Najua iko nayo.
Na the last time niliona ilikuwa Northern Bypass.
Yes, ilisimama for 1 hour juu ya jam.
Si Northern Bypass pale, alafu uko Mombasa Road.
Yes. Ah, unaona hata Mark angekuwa hapa sahi, angekuambia ukweli venye iko. Yes.
Oh my God.
Yes.
Oh.
Ah, inakuwa.
Before mtupiane signals, Mark mlikuwa na yeye wapi jana?
Jana
Hiyo job ulimconnect iko wapi na mlikuwa naye wapi kutoka saa ngapi hadi saa ngapi?
Two. Two? Bruh. Tulikuwa wapi?
Mlikuwa wapi?
Mimi nimekuwa peke yangu, tulikuwa wapi?
Ni kama
I don't want to talk right now.
Okay, oh. Unajua kuna vitu zingine unafanya ni mbaya. Sasa hii na hii miaka yako mingi ndugu yangu. Mbona unadanganya bibi yako? Unataka bibi yako mimi anichukie? Ah. Muskila. Ah. Fanya aje? Hizi ni tabia zenye hutaki hata watoto wako wakuwe nazo. Ambia bibi yako ukweli, ulikuwa wapi?
Mimi hata usiniambie ukweli.
Hmm?
Bora ulikuwa safe.
Ndugu yangu, ulikuwa wapi? Maneno ya tu toa kwa mdomo yako. Tu. Fanya aje, wacha niwaache. Nyinyi endeleeni, mmalize hii ni yenu.
Hey! Atasa! Atasa! Atasa!
Lakini as long as nilikuwa safe.
As long as ulikuwa safe.
Siko tu sawa. Si nimerudi nikiwa full ama nimerudi nikiwa
Mushkila. Si bora ulikuwa safe. Si hata mimi nikienda nikuje bora nilikuwa safe.
Sijui hivyo.
Masani ya draw.
Ona babe, I can explain vizuri. Ona.
This man.
Welcome, welcome. Have a seat, have a seat.
Asante.
Usiogope. So, how do you feel?
Nakaa poa. Oh my God.
Ehe.
I love the ambience, fresh air.
So, hata before tuendelee, will you have iced water, sprinkling water, sparkling water ama milk to water?
Mimi niko sawa, asante.
Usikatae.
Aki sikatai.
Unajua ama huko Maroro ya mjazoea such kind of varieties.
Niko sawa. Eh, unaongea sana wa.
Anyway, sasa unasema aje? Since sasa hutaki kukunywa kakitu, si you can grab something.
Yeah.
Sasa fanya hivi, nitumie 5K, I buy something you eat. Unaona watu wa US bado hawajaamuka. So unaona the difference ya GMT na kulikuwa na some payments.
Watu US wanaingilia wapi hapo?
Kulikuwa na payments nategea kwa watu wa US.
Wait. Why are you faking? Watu wa US wanaingilia wapi and me meeting you at your house?
No, I'm not faking. Sasa ningekuwa na fake kweli ningekuwa naitwa AO.
Hapana, wait, unapiga kelele kwanza.
Kwani mimi ni AI? Okay, muskila.
Mbona nimefika unaanza kuniitisha za food? It's our first time meeting. Is this place yours kwanza?
Najua.
Tuanzie hapo.
Ilikuwa tu ya mgeni njoo mwenyeji apone.
Oh my God.
Eh.
You know what? Mi nilikupendea personality. I just loved the way when you're roho safi, you're so funny, uko so simple, una tu unavaa Masai shit. But
Walai.
na feel unanidanganya. Sasa Hapa hata si kwako, hata hakuna chakula, tutaishi aje hivyo? Mi hata sikuwa nataka pesa yako or anything.
Umejuaje siku wangu?
Unaniitishaje za lunch?
Nilikuwa nasema tu unajua madams, nilikuwa nimeitisha tu hii nyumba at least kunibuildia confidence so that I can win you.
Hapana, that's so bad. No. There's no need of faking, imagine. Kama unapenda mtu, atakukubali kama anakupenda venye uko tu.
Sasa mimi nilikuwa nikubali venye niko.
Honestly, I'm so mad. I trusted you because you were so good, ulikuwa tu simple, lakini sasa na feel unanidanganya. I just can't do this. Thank you.
Ona madam sona, si ulikuwa umesema pande ya personality.
Hapana. Kwanza hata unaishi wapi?
Gota City, Mbwekse Mbwekse, uko mali ya Mbwekse.
Enda ugote huko.
Ona madam sona, situbaki tu kwa hiyo personality na roho safi na simple.
Sitaki. We baki.
Unaona niko very simple. Mpenzi nakaa ngumu bwana. We. Mbwekse mbwekse.
This man. No be Gadus be this. Huh? No be Gadus ZLK be that.
Ne brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. You are a man of the season. You are a man of the season. Brother SB4, you are a man of the season. I love you so much. 100 times, yeah, 100 times.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Wewe kuzoe, nilikwambia nini hizi viatu zako usiweke hizo viatu kwa shura. Zinamaliza space yote.
But kwani kuna shida tena basi hizo sambandula sure.
Toa hizo viatu weke huko nje. Unanimalizia space kwa closet.
Okay, sawa, muskila nimesikia. Lakini sasa kuzo, acha nikuulize. Hii AFCON venye iko na mambwembo hivi. Wewe unaona kweli Tanzania na Uganda wakienda anywhere?
Hii yako ni ngori. Tanzania na Uganda wanaenda wapi? Tanzania na Uganda wako chini wote.
Bana wase wako chini kama Manchester United bana.
Eh?
Ah, bana unajua nilikuwa nimesahau ni wa Man U bana muskila.
Si tu watch tu ball, wachana na mambo ya nini.
Haina shida.
Hebu
Bana nimetembea kwa online lakini kuna venye hata kama hivyo Man U mwambi wangu itoa kuzo.
Ai, kai.
Sasa sikia kama huyu jamaa.
Hiyo ingekuwa
Huyu anasema ati unaona kila weekend lazima vitu mbili zipigwe. Sherehe na Manchester United.
Sasa mimi nikuulize, tuta watch game ama utaendelea kunisomea vitu unaona online? Eh?
Si mimi nimesema.
Unajua bedhi, unajua ni mimi nimefanya ujaenda ushago. Sasa hivi huko unakamua saa hii. Mimi nimekusaidia na kuhost.
By the usishout.
Naweza pigia mamako saa hii na ikakujua hadi hapa.
Ah ah, kuzo surely we are a family.
So even though ngoja uone wewe.
Kuzo on a family that eats together stays together. Kuzo surely kuzo yangu naye huwa anajam.
Toke huku uende.
Kuzo
Mimi niko hapa nang'ang'ana kuwatch game, wewe unashinda umenitajia tajia mani imetokea wapi na tuna watch international?
sasa ndio ni AFCON sawa kuzo sijakataa. Lakini unaweka banta kwa roho surely.
Sijeka kwa roho, mimi niko sawa na kama mtu amejam, utoke uende, unanipigia kelele hapa, mimi ndio najaribu kuwatch game.
Sasa basi hata ukinifukuza una expect ni watch aje surely?
Wewe si ni mtu mkubwa na unafanya kazi, enda ulipe DStv access 1450 pekee itakushinda kulipa.
Sa 14 15 nitalipa kuzo, but nataka understand kitu moja.
Enda ujilipie. Ah.
Hata wewe unaweka banta kwa roho.
Na kama mtu amekabata kwa roho, mimi ukiniangalia na kama mtu amejam, si naona mimi niko sawa. Unataja mani mani mani, mimi na watch international hapa unajaribu kutaja.
Kuzo we are a family. Haina haja ujao.
Utatoka uende, toka uende. Unakuja hapa toka.
Kuzo, akufukuza kwambi toka bana. Na unanifukuza nitoke.
Wahenga leo anashangaa, toka.
Lakini unajua mimi nashangaa tumefikaje hapa kwa hii conversation.
Imefika hapa kwa sababu nilikuwa naongea na beshte yangu bana, ndiye yetu tunapendana.
Tu. Nini kati yetu inayofanya uone tu napendana? Like
Bana, see I've been taking you out on dates.
dates, mi nimekuanga tu idle kwa nyumba naona hapa kuna option ya free food and then on top of that nimekuanga na restaurants mingi nimeweka kwa bucket list. Chance yangu ya kudate ndio hiyo.
Hadi mimi nakutext, "Hey babe, how you doing my love?"
Na sio ndo naitanga babe honestly. Mimi nishakuita babe.
Kwani unamaanisha there is nothing between us?
Ah ah.
Okay, do you feel anything for me?
No.
Like at the moment, like sai sai, what do you feel for me?
Sorry.
This man. This man.
Mbona uko kwa mlango?
Eh?
Mbona unasimama kwa mlango?
Unajua, I meant to ask. Hey, are you okay?
Okay, kiaje? Mimi niko sawa, mbona?
As in health wise.
Sija complain. Mbona unafanya hivyo?
Ama yako inatokanga ikinuka marashi.
Unaongelea nini?
As in, umekuwa kwa nyumba kama 3 days. Kukula naye unakula, kudimbua naye unadimbua, sijakataa. Wewe unaendanga haja saa ngapi shwari?
Kwa mbona uko na haja na haja yangu?
Asi unaona tu ni kukua tu caring muskila. Kukua tu caring ile like unajua tangu sijai sikia umeenda haja kubwa, yani in simple terms.
Unanitafutia makosa sasa. Umechoka kukaa na mimi, si ndio?
Sikuchoka kuwa na wewe. Unaona tu kukua tu caring, as a caring boyfriend.
Unataka kusema nakula sana ama nini exactly? Nitoke niende?
Nataka hapana.
Point home.
Ona muskila ile tu unaendanga haja kubwa kweli.
Chana haja yangu.
As in, babe, ona. Cheki Tracy, si you just block him.
Kwanza umeniita Tracy. Tangu lini jina yangu ikakuwa Tracy?
But ni ile utaki ni ile utaki kunisikia.
Niite babe ndo nikusikize. Na kusikiza simu ndo inasikiza sini masikio. Aya, ongea.
Bana we you just do it.
I won't do what?
So block tu.
Sim block atakuwa worried. We have had history pamoja, lazima aone niko sawa.
Oh, so wewe uko worried atakuwa worried kukuhusu.
Si ndio? And he's a good guy honestly.
So oh, he's a good guy. So mimi mwenye niko hapa sahi kwa hii relationship mimi ni nani?
Ni nini unajam kijana handsome kama wewe? Sasa huyo si ni mambo ya kitambo?
Upande handsome naye hiyo iko sawa na I give a tick mushkila. But sasa mimi nataka tu mblock.
Unakuanga unapenda kuharibu vibe. Ni nini mbaya by the way?
Si vibe.
Mimi I can't do this anymore. Unataka kusema mimi ni cheater?
Hapana, block your ex period.
I won't block him. Umeblock wako?
Si mi kwani ningekuwa kwa relationship kama sija block?
Ona hadi unashindwa kujitetea, sim block. Hata sikuwahi jua unakuanga hivyo. Very insecure man, very manipulative, a narcissist and a gaslighter. I can't do this anymore. AO. The disrespect imekuwa too much.
Sasa nimeuliza tu kama unaweza, nimesema tu mblock.
Imekuwa I can't. Uko na shida na ex wangu na tuko na wewe hapa. Ex wangu anaingililia wapi AO?
Block tu huyo ex.
I can't do this.
Ona.
Fungua hii gari niende. Na usiwahi hata ni fungua.
Sawa, ndio basi nimekufungulia.
Hata nguvu. Unajua hata singewahi mwambia nifungulie mlango. Wewe lazima nikwambie hata siwezi. I can't do this anymore.
Ona, cheki basi pole.
Sitaki.
Ili ni kumblock tu, si ublock your ex ndio tukae na amani. Ona. Heri baki tu nikipenda mjuni.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze, ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kaa imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai, call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker hizi si ni zile mnaonaga Wasafi, eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu hapa. Alafu si tunakupatia psych bro, si tunakupatia psych si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.